Haya, wacha nimpigie Bwana Robert tusikie mambo yake kwa sababu na hapo amesema eti ni kama mke wake alikuwa anaenda kando kando eh?
Yes.
Oh, wacha nimtafute tusikie hii kesi yake na tuone vile tutamsaidia. Kwa hivyo naomba Bwana Robert, mahali popote ulipo, umesema uko maeneo ya Kitengela, shika simu yetu ili tuweze kusikia masaibu yako na tuone vile tunasaidia hii kesi. Hey, Robert, habari gani?
Nzuri sana
Unaweza ongea kwa sauti?
kabisa.
Tumepata kesi yako hapa Radio Jambo. Uligundua eti mke wako anaenda kando ya ndoa. Ulimfumania ama uligundua vipi?
Niligundua alafu nikakuta tu nikampata tu.
Ulimpata wapi?
Nilipata na huyo mwanaume alafu tukakosana akaenda alafu akarudi. Na tumekaa na yeye sasa bado huyo mwanaume anampigianga simu.
Bado mwanamume anampigia simu baada ya kwenda na kurudi.
Wakati nilimpata alitoroka akaenda nyumbani. Sasa nikaona sasa sitateseka na mtoto, nikamwambia akakuja tukakaa na yeye.
Ukamrudisha,
Nikamrudisha, nikaacha hiyo maneno, nikasema sasa kitu ni kuvumilia tu. Baada ya masiku machache nikamtuma nyumbani kwenda kujenga. Kufika nyumbani tena huyo mwanaume bado anamtafuta, anamwambia nimefika Kisii, sababu nilikuwa nimetaifati hiyo namba yake wakati huyo jamaa anampigia naingianga kwangu.
Ulikuwa umedivert namba ya mke wako.
The moment yule jamaa anampigia kama amefunga inaingianga kwangu, najua tu chenye kinaendelea.
Sasa jamaa unastukia tu jamaa anasema hello babe.
Yeye ananiambia hello baby, nimefika mahali fulani. Sasa wakati nilimpigia simu saa 5 ya usiku nikamuuliza nini inaendelea, akaniambia ni hiyo tu yenye unajua.
Huyo jamaa anakuambia hivyo.
Ni huyo bibi yangu. Sasa huyo jamaa alikata simu wakati aliniita baby, nimefika mahali fulani kuja. Sasa nikapigia bibi yangu nikamuuliza nini inaendelea, ilikuwa kitu kama saa 4 ya usiku hivi. Akaniambia ni ile tu yenye unajua.
Ati ni ile tu yenye unajua. Okay,
Nikamuuliza na huyu mwenye anakupigia simu saa 5 ya usiku ni nani, na mimi si yuko karibu, niko Nairobi na wewe nimekutuma Kisii. Sasa ndiye alianza kuniambia ni yule mwenye unajua tu,
Yaani bila hata kujali.
bila hata kujali. Sasa niliamka asubuhi yake, niliamka mapema sana tarehe 16 mwezi wa 9, nikaenda mpaka nyumbani. Wakati nilifika nyumbani nilipata tu bado wako na huyo jamaa mpaka ameenda kwao, amekaa kaa huko. Nikaenda nikamtoa tu mimi, nikamwambia kuja tuchenge nyumbani. Tukaenda tukafika nyumbani, bado huyo jamaa bado anamfuata.
Yaani bado ulimsamehe ukamrudisha nyumbani na jamaa bado anamfuata.
Kwa sababu mimi nilikuwa nampenda tu. Sasa imefika mpaka mahali sasa ametoroka kabisa, nikaenda nikachukua mtoto, bado tuko na sasa, nikarudi Nairobi, mimi niko na mtoto. Na yeye amekataa kukuja tu, nimempembeleza amekataa.
Okay, kwa hivyo sasa hivi uko na huyu mtoto hapa Nairobi eh?
Mimi niko na yeye hapa Nairobi.
Naye yuko nyumbani huko.
Lakini bado na yeye ako Nairobi, na nimemwambia mtoto ni mgonjwa, vile nilimleta tu kutoka nyumbani alikuwa na shida ya macho, tuko hospitali, amekataa, amesema asikuje.
Okay. Kwa hivyo unasema yeye pia yuko hapa Nairobi eh?
Yeye ako Kisii, mimi ndio niko Nairobi.
Okay, hapa wewe ndio uko Nairobi, kwa hivyo yeye yuko Kisii eh? Okay, na yuko wapi? Yuko kwao ama yuko kwa ule jamaa ama yako na yule jamaa?
Sasa nasikia amerudi kwao.
Umesikia amerudi kwao. Na yule jamaa story yake imefikia wapi?
Story yake sasa siku hizi ni kama hiyo namba walienda waka sijui sasa siku hizi anampigia na namba nyingine yenye sijui, lakini sasa
Haujui. Okay. Okay, kwa hivyo haujui kama bado wako katika mahusiano eh? Okay. Haya, na unasema licha ya haya yote wewe bado unataka kurudiana na huyu
mimi bado nampenda tu, sababu ni mingi amenifanyia, nimevumilia tu, ni ile tu. Sasa mtu mwenye amekuzalia mtoto najua lazima muangalie sana, sababu ni mtu tulianziana na yeye chini sana na tumeinuka, nimemwekea biashara yake alikuwa anafanya. Ni mtu mwenye ni ile tu shida ilitokea hapo katikati tu.
Okay, kwa hivyo licha ya yote bado unampenda eh?
Haya basi, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute, tusikie anasemaje, tuone kama mtapatana eh?
Sasa.
Usikate simu tafadhali eh?
Haya.
Okay. We?
Do.
Yaani mwanamke macho nyanya. Unajua macho nyanya? Live live.
Yes.
Unamuuliza.
Hiyo ndio macho nyanya.
Hiyo ndio inaitwa macho nyanya. Unamuuliza ni nini inaendelea? Huo ni nani?
Eh.
Anakuambia ile unajua.
Do.
Do on your face.
Eh.
Inakuwa namna gani bwana Mle?
We.
Macho nyanya. Na patanisho hapa ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu anayejulikana kama bwana Robert na mke wake Bi Moraa. Unajua amenipatia namba mbili hapa, kwa hivyo nilikuwa naangalia ni gani nitumie. Wacha nitumie ya kwanza. Nimpigie Moraa, tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana, licha ya kwamba Moraa ni kama alikuwa na mahusiano na jamaa mwingine na amemfumania mara kadhaa. Jamaa anasema yeye bado anampenda na angependa waweze kuendelesha maisha kama bibi na bwana, kwa sababu tayari wana mtoto kwa hiyo ndoa yao.
Do. Nalimfuatia mpaka kwa ule jamaa, imagine.
Alimfuata mpaka Kisii na kwa ule jamaa.
Kwa ule jamaa. Ah.
Anyway, tulie kidogo tusikie.
Do.
Uende kaa labda Moraa na maana nini habari tofauti. Halo Moraa,
Yeah?
habari gani?
Nzuri.
Umeamka vizuri siku ya leo?
Eh.
Unaweza jua ni nani anakupigia simu?
Mm.
Ni nani?
Ah, sijui, labda uniambie.
Mimi naitwa Gidi na tuko na mwenzangu anaitwa Ghost, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Ah.
Umewahi kusikia patanisho?
Eh.
Gidi na Ghost asubuhi, umewahi kusikia?
Eh.
Sasa kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anatuambia ni kama mmetofautiana kidogo na anasema tumpatie nafasi sijui ya kuombe msamaha.
Mm.
Anaitwa Robert, si unamjua?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Wololo. Entururu. Amekata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu. Moraa amekata simu jamani.
Do.
We Robert.
Yes, Mr.
Moraa amekata simu.
Gidi.
Sasa sijui ni kama ameshtuka kwa sababu nimesema tu Robert.
Ni hiyo tu amestuka.
Oh, ni kama ameshtuka eh? Hebu tulia hapo nijaribu tena eh? Kidogo tu, ngojea kidogo nijaribu tena. Nione kama
Please enter your complete PIN number.
tuone kama ataweza kushika. Moraa, tafadhali shika simu yetu. Hata ingawa tayari tushajitambulisha. Acha nione kama atatulia. Moraa. Halo, Moraa.
Yeah?
Kwani umeshtuka?
Ah, sijastuka, msimu umeisha moto.
Oh.
Oh, simu ilikuwa imeisha moto. Pole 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 pole.
Eh.
Sasa huyu jamaa tumwambie vipi?
Eh? Jamaa mgani huyo?
Huyu anaitwa Robert, ni Robert Asigi ama Asiago?
Asiago.
Mm.
Si unamjua?
Eh.
Tumwambie vipi? Bado mnapendana ama tumwambie yeye asahau? Halo, Moraa.
Yes.
Tumwambie hata yuko hapa. We Robert.
Yes, Bwana Gidi.
Hebu ongea na Moraa chap chap, simu yake inaisha moto.
Halo Mama Brayo.
Eh?
Mambo ya habari ya asubuhi.
Nzuri.
Haki Mama Brayo, nimekwambia tu akirudi. Mimi nimeachana maneno mengi tu, sirudi tu tulee mtoto shwari. Mtoto anateseka tu na nimekwambia tu mtoto ako hospitali anateseka tu.
Nilikwambia utoe mtoto hapa.
Yaani sasa mimi niliona tu mtoto sasa, sababu ya sasa wacha tu nikae na yeye na wewe ukuje tu tulee mtoto. Mimi sina shida na wewe. Mimi sina
Sasa unataka aje?
Mimi nilikuwa nakuomba tu kwa heshima yako tu, kwa ile heshima yenye nimekupea yote tu, rudi tu tulee mtoto. Sababu unajua tu mahali tumeanzia na wewe na mahali tumeelekea. Wewe ndio unajua tu kila kitu yenye ilikuwa hii nyumba na vile tunang'ang'ana. Maana mambo hayo, kumbuka tulienda nyumbani tukajenga na wewe mzuri, kila kitu ukafanya mzuri. Ile tu kaa kasita tu kalitokea ukaamua tu kwenda. Sasa mimi nimekwambia tu kwa yote mimi nimeachana kabisa. Urudi tu tafadhali. Haki mtoto anateseka vibaya, mtoto anaumia vibaya tafadhali.
Huyo mtoto nataka mrudisha hapa ndio tuongee maneno mengine.
Sasa mimi nilikuja kwenu mara tatu mara nne ukakataa, ukasema urudi, ukasema urudi. Sasa mimi na umeniambia tena nirudi tena tena. Sasa nimesha kwambia mimi bado nakupenda tu, mimi sina shida. Kurudi nitakuja nyumbani tuongea wakati tumemaliza hii shida kutoka hapa. Na mimi na wewe
Wewe maliza kwanza basi urudishe mtoto ndio tuongee.
Unajua suluhisho ni ya watu wawili. Tukae chini mimi tukiongea, tukimaliza ndio turudi kwa wazazi tuambie sisi tumeshaelewana na tumewacha tuendelee na maisha.
Na vile umenitangaza hivyo kwa watu Kenya mzima. Hey.
Sio Kenya mzima aje. Hiyo sio Kenya mzima. Unajua ni ile tu nakupiganga simu na watu elewani. Sasa nikwambia hiki na wewe unakataa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Moraa anakata simu tena jamani, baada ya kucheka kama ghost. Huh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We bwana Robert, eh?
Yes, Mr. Gidi.
Huyu mke wako, are you sure kwamba bado anakupenda? Kwa sababu vile anaongea ni kama hana haja na wewe. Mimi ni kisense na sense hivyo.
Gidi, hata nimejaribu, imagine nilienda kwao mara tatu, nikajaribu kumpembeleza, namwambia rudi tu, rudi tu, ananiambia asirudi.
Hata sasa nikisikia vile anaongea anasema rudisha mtoto. Yaani mtoto tu ndiye anazungumzia.
Gidi.
Huyu
Sasa hivi Gidi yake wacha nikwambie, huyu mtoto nimemtoa mbali, mtoto nimemlea. Sasa mimi ndio niko na mtoto, kila kitu mimi ndio nilikuwa najua. Sasa tena mtu mwingine aenda kunilea mtoto siwezi kusaidia.
Na kwa nini huyu mtoto ana miaka mingapi?
Ako na miaka anaelekea 5 sasa hivi.
Ah, huyu ni mtoto mdogo anafaa kuwa na mamake bwana nani?
Robert.
Bwana Robert, unless kama ameshindwa kulea, lakini sasa hivi anafaa kuwa na mamake. Mnafaa kuelewana hata kama amekataa kurudi, anafaa kuwa na mamake, lakini mnafaa kuelewana vile unaweza tembelea huyu mtoto na kumshughulikia na labda kutana na yeye na mambo kama hayo, lakini huwezi kutoa mtoto mdogo hivyo kutoka kwa mamake.
Niliona tu mtoto ni mgonjwa, unajua, nikamchukua hospitali. Sasa nimemchukua hospitali, ametibiwa, bado tuko hospitali sasa hivi vile naongeanga tu hivi niko hospitali.
Na pia kuna kitu kingine pia lazima uelewe bwana Robert, eh? Hawezi kutumia mtoto kumshurutisha mke wako arudi.
Sasa yeye ananiambia tu nimweke kwa gari, ati nimweke kama mzigo aende. Na namwambia mtoto ako kwa hosi sasa hivi, hata kutoka jana kutoka juzi tumeshinda hosi.
Hapana, mimi kitu kile ambacho inajitokeza ni kama unajaribu kutumia mtoto kumvuta mke wako arudi.
Sasa
Haufai kufanya hivyo ndugu yangu, eh? Kama amekataa kurudi, unamwacha. Mwachie mtoto, mpelekee mtoto. Ikiwa labda unaona mtoto anateseka, ndio sasa labda unaweza chukua hatua mingine, labda kisheria, ili upewe kile inaitwa custody, eh? Hebu acha tulia kidogo, nijaribu kumpigia tena, eh? Nimpigie tena Moraa ili tuweze kumaliza hii kesi vizuri kidogo tu. Acha nimpigie tena.
Please enter your complete PIN number.
Amecheka mpaka kakata simu.
Imeisha moto.
Oh, labda imeisha moto.
Ya, ilisha moto tena.
Lakini inaishaje moto wakati anacheka? Eh? Kwani ilipangwa ishe moto wakati anacheka? Ati he he. Umenitangaza. He he. Huyu Moraa na maneno. Halo Moraa.
Hey.
Mbona umecheka hivyo kakata simu jamani? Unajua umetushangaza sana.
Kwa nini?
Sisi tumesikia tu he he. Kwa simu ikakatika.
Huyo mbwana anirudishie mtoto ndio akuje tuongee.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba arudishe mtoto kwanza.
Arudishe mtoto kwanza ndio akuje tuongee.
Okay.
Na uko na mtoto mwingine tena hapo?
Hakuna mtoto mwingine.
Sinasikia mtoto akilia hapo kando, si kulia lakini akicheza cheza.
Ni watoto tuko nao hapa.
Lakini si wako.
Si wangu.
Okay. Na hii kurudiana itawezekana?
Akisharudisha mtoto hiyo kurudiana ndio tutaona. Ndio tutaongea.
Okay. Na yule jamaa bado uko naye ama mliachana?
Jamaa mgani?
Si tumeambiwa kwamba kulikuwa na jamaa alikuwa na kuvizia vizia.
Huyo bwana anawadanganya, hakuna jamaa.
Hamkuwa na jamaa?
Hapana.
Na kwani mlikosania nini?
Huyo bwana alinipia pesa kutoka kwa simu. Alinibia pesa.
Hiyo ndio ilifanya mkakosana.
Hiyo ndio ilifanya tukakosana.
Alikuibia pesa ngapi?
600.
600 bob. Ukakasirika ukaenda kwenyu. Okay, Robert.
Yes, Mr. Gidi.
Uliibia Moraa 600 bob kwa simu yake ndio maana mlikosana.
Hapana, hiyo sikumwibia pesa.
Ulifanya nini?
Pesa nilitoa tu nikalipa kwa mazishi ya nyumbani, nikamwambia tu pesa namrudishia, si ati nilipa.
Na uliwahi kurudisha?
Nimemrudishia pesa wakati hata nilienda kwao, ni hiyo ndio kitu ya kwanza nilimpea.
Kwa hivyo kutoa pesa kwa simu ya mtu hiyo si kuiba, hiyo ni kutoa tu na ukarudisha baadaye.
Na sisi wakati tulienda nyumbani kujenga, kuna mazishi ilikuwa kwa nti yangu. Sasa nikaona hii pesa mnatoa kwa nini ya kijiji sasa hii.
Sitaki Bwana Robert, hiyo ni kesi nyingine tena. Sitaki kuanzisha kesi nyingine tena. Ushaeleza kwamba ulitoa kwa mazishi na iishie hapo. Kwa hivyo tumalizie mambo ya yenyu na kurudiana. Kwa hivyo Moraa, msimamo wako ni kwamba alete mtoto kwanza.
Hey.
Akishaleta ndio sasa mnaweza ongea mambo mengine.
Kwa hivyo hakukuwa na jamaa mwingine kwa hii mambo, kwa sababu yeye anasema ulikuwa na jamaa mwingine.
Oh.
Hiyo ni ya kitambo sana. Hiyo ni ya kitambo sana hiyo. Hiyo maneno yenye ameleta hapo katikati.
Kwa hivyo hii ya sasa hivi vile mlikosana ilikuwa tu mambo ya pesa, eh?
Ilikuwa mambo ya pesa na kunitangaza
Okay. Na kukutangaza wapi?
hapa hivi kwa kijiji hapa hivi. Alikuja hapa kwa kijiji akaanza kunitangaza sijui nini nini, sijui bibi, sijui akaongea maneno mingi sana
Kwa kijiji wapi?
hapa kwetu hivi karibu na kwetu. Sasa amefanya sahii tumekosana na makasini zangu, maango zangu, kila mtu ametupiganisha hapa, watu wengi sana.
Okay, kwa sababu time imeenda na naona inakaribia saa 3, kwa hivyo ningependa kupatia Bwana Robert, hebu sema maneno ya mwisho kwa Moraa tukimalizia, kwa sababu yeye ameshikilia kwamba lazima urudishe mtoto kwanza ndiposa muongee mambo mengine. Maneno ya mwisho Bwana Robert ambayo ungependa kuambia Moraa, tafadhali.
Hello, my dear Agnes. Hello. Amblayo. Haki mimi nakupenda tu, unajua tu mama, mahali tumeanzia na wewe, mahali tulianzia mama na wewe najua. Na bila wewe hakuna kitu inaweza fanya banki, ni lazima tusapotiane watu wawili ndio tujenge familia. Watu mambo ya kusema na watu nini by the way mimi niliacha tu maneno mengi, nilikwambia tu mimi nimeachana tu kabisa. Wewe rudi tu tukae tuzungumze, tumalize hiyo maneno na tuendelee na maisha vile tulikuwa. Bado mimi nakupenda sana kama bibi yangu.
Okay, haya Moraa. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Robert, tafadhali mwambie.
Hiyo atangoja sana. Atangoja sana.
Atangoja nini sana? Ni nini atangoja sana jamani Moraa?
Nirudi kwake.
Kurudi kwake. Na ni nani huyo anakusaidia na maneno hapo? Unasikia mtu anazungumza hapo kando. Ni nani huyo?
Hakuna mtu ananisaidia.
Si tunasikia. Unajua si hizi microphone zetu ni very sharp. Tunasikia mtu akisema inasikika. Ni nani huyo?
Hakuna.
Okay. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba hamtarudiana na huyu ndugu, lakini arudishe mtoto.
Arudishe mtoto, hiyo mengi tutaongea akisharudisha mtoto.
Haya. Okay, Bwana Robert,
Yes, Mr. Gidi.
huo ndio msimamo wa Moraa, umemsikia.
Kwa hivyo sijui kama umeridhika, kwa sababu mimi namaliza patanisho. Umeridhika?
Lakini mimi nilikuwa naomba tu arudishe hiyo roho chini, alafu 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 arudishe hiyo roho chini.
Okay, pole sana kwa mambo yote ambayo mnapitia, na pia Moraa, asante sana kwa kushika simu ya Radio Jambo. Sawa? Haya basi, asanteni sana na muwe na siku njema. Okay, hii imekuwa ngumu. Sasa tufanye namna gani? Na nilikuwa nimetayarisha ngoma ya Hakuna Mungu Kama Wewe. Itabidi niitoe sasa. Mimi nilikuwa najua hawa wanaenda kupatana.
Hakuna.
Imekataa.